Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam shekhe, katika maswali ambayo yametufikia tunayo maswali kadhaa hapa. Miongoni mwa maswali hayo ni swali namba moja linasema, shekhe anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe Abdul Qadiri, tunakushukuru, tunafuatilia kipindi chako cha kujibu maswali ya ufatawa katika Al Ibaana TV. Sasa swali langu anasema, je, shekhe, ni ipi hukumu ya mwanamke kuzuru makaburini? Ni ipi hukumu ya mwanamke kuzuru makaburini? Sheria inasemaje shekhe?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masala haya ambayo watu wanauliza mimi, na mimi kwa uwezo wa Allah Taala na ilmu ndogo ninayo tajitahidi inshallah kujibu ambayo najua, ambayo swali sijui jawabu lake tasema Allahu alam, muulizeni ulama. Kuhusu masala ya mwanamke kuzuru kaburini, kuna ikhtilaf baina ulama. Maana watu wengi wanasema Sheikh, kila kitu ikhtilafu ikhtilafu. Masala fiqhia ulama wamekhtalafiana sana, na sababu ikhtilafu, kila mmoja anayo hadithi au aya ameelewa kwa hivi, na wengine ana hadithi nyingine aya nyingine ameelewa kinyume na yeye. Na ikhtilafu imeanza katika zama ya sahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikhtilafu inaitwa ikhtilafu al-afham. Hadithi ipo, aya ipo, kila mmoja anaelewa fahamu ambayo yeye baki yake au fahamu yake, lakini hadithi na aya inaonyesha fahamu hii anabeba, sio yani huenda anabeba, sio ambaye ni haibebi. Na hii ambayo ikhtilafu katika hii ambayo ni rahma katika umma hii, ikhtilafu ya fiqhi rahma kwa umma huu, hasa ahlus sunna wal jamaa. Masala mwanamke kuzuru kaburini na khilaf baina ulama. Wako ulama wamesema haifai, haram, na wametegemea hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu zawarat alqubur, Mungu amelaani kina mama wanazuru makaburini. Hadithi hii imepokea Imam Ahmad na amesahihisha Imam Ahmad na Sheikh Al-Albani na ulama wengine, ni hadithi sahihi kabisa. Ama hadith laana Allahu zairat alqubur, kwa lafudhi hii zairat, sio zawarat, zairat ni dhaifu, hii sio sahihi. Ama hadith laana Allahu zawarat alqubur hadithi sahihi kabisa. Sahau ulama wanasema haifai mwanamke kuzuri kwenda kuzuru makaburi ni haram, wanategemea hadithi hii ambayo ni sahihi. Mtume amelaani kina mama wanaenda kufanya ziara makaburini. Hao wanategemea kauli hii ni hadithi sahihi. Kauli ya pili wanasema hapana, mwanamke anaweza kuzuru makaburini na inafaa na haina shida. Nao wametegemea hadith katika Sahih Muslim ambayo mama yetu Aisha radhiallahu anha ameuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamwambia, e Mtume wa Allah, kama mimi nitakuzuru makaburini niseme nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia, kamfundisha dua ya ziara kaburi ambayo kila Muislamu anajua, assalamu ala ahli diyar min almuslimina walmu'minin yarham Allahu almustaqdimina minna walmustakhirin antum as-sabiqun nahnu lakum tab'a wa nas'al Allah lana wa lakum al-afiyah. Riwaya nyingine hadithi hii, dua hii ambayo Mtume kila Muislamu leo anaenda makaburini lazima asome, amsalimie watu makaburi. Mtume kamfundisha Aisha, na yeye Aisha mwenyewe kamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah, kama mimi nataka nifanye ziara makaburini nisema nini? Mtume hajamwambia wewe mwanamke haifai kwenda makaburini. Kamfundisha dua hii ambayo tunajua Islam ametaja sasa hivi, Na Mtume hawezi kumfundisha Aisha kitu kwake haramu, hawezekani, never. Hawa wametegemea kauli hii na wametegemea hadithi Abdullah ibn Abi Mulaika, anasema siku moja ameona mama yetu Aisha radhiallahu anha ameenda kuzuru kaburi ya mdogo wake Abdurrahman bin Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhum jami'an. Wakati anarudi, Ibn Abi Mulaika akamwambia, mama, mbona umeenda kuzuru makaburi? Mtume sio amekataza ziara ya kaburi? Akasema ndiyo. Mtume Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu anha, ndiyo. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakataza kuzuru makaburini au mtu kufanya ziara kwa makaburi, lakini baadaye Mtume karuhusu. Alafu ametaja hadithi ambayo maarufu na mashuhur. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba, ala inni nahaytukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, kwa mimi zamani nimekuzuieni usifanyeni ziara kaburini na sahaba. Mtume anaongea na sahaba, lakini si hivi nimetoa ruksa, fanyeni ziara. Sasa ulama hapa wameikhtilafiana, hawa wanasema haramu, wanategemea hadithi hii, na hawa wanasema inafaa, wanategemea kuwa Mtume akafundisha Aisha radhiallahu anha ni ya kufanya ziara kaburi, na Aisha faqiha alikuwa alima, anajua dini. Sasa mbona ameenda kufanya ziara kaburini? Masala na khilaf baina ahli ilm. Kila Imam al-Qurtubi anasema hadithi laana Allahu zawarat al-qubur, wanakusudia sio kila mwanamke anaenda kuzuru kaburi, inakusudia allawati yukthirna min ziyara, mama ambayo anazidisha kuzuru, kila mara anaenda kuzuru kaburi. Anasema lafudhi ya hadithi inaonyesha zawarat, ay yukthirna mina, wanazidisha. Na wako ulama wanasema ni hao ni Shafiia, kwa binti wadogo wadogo makruh kwao, haipendezi, sio haramu, makruh, lakini mwanamke mzima inafaa. Sasa nirudie, wa kwanza anasema haram, anategemea hadithi ambayo Mtume amelaani mwanamke ambaye ziara wa kaburini. Ya pili anasema inafaa, wanategemea Mtume sallallahu alayhi wasallam kufundisha Aisha dua ya kufanya ziara makaburini, na Aisha wenyewe ameenda kufanya ziara makaburini, na hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, fanyeni ziara kaburi sasa hivi, kwani yeye ziara ya kaburi inakumbusheni akhira. Anasema kina mama na yeye ana haki kukumbuka akhira kuliko sio wanaume tu, na wao na haki kukumbuka akhira. Muhimu ikhtilafu ulama hii ipo, lakini Imamu Ibn Shamsuddin Ar-Ramli Shafi'i na Ibn Abidin Al-Hanafi wametoa rai, wanasema ile hadithi inaonekana maneno ya Mtume inaonekana na inagongana, ile haweni sawa. Wanasema hadithi Mtume anasema apata laana mwanamke anaenda kaburini, wadogo wadogo au binti wadogo wadogo ambayo ataenda labda atapaka perfume, alafu hawezi kuzuia, atalia, atatoa sauti ndani ya kaburi, huyu haifai. Mwanamke mzima, bibi au mtu mwanamke mzima ashavuka miaka 40, mzima kabisa, mwanamke asema inafaa. Mwalimu Nawawi asema hadha qaulun hasan wa hadha jam'un hasan, sema hii kauli ambaye inajumuisha dalili mbili. Sema sala wa mwanamke kwenda kaburini na khilaf baina ahli ilm, na kauli mimi naona ni sawa, ni mwanamke anaweza kwenda kaburini kwa sharti awe mwanamke mkubwa, sio binti wadogo dogo ambaye hawezi kufanya nani kuhuzunika. Manake ila imekataza mwanamke asiende kaburi, manake yeye ana huruma sana, hawezi kuzuia, atalia, atapiga kelele, mwingine atapanisha hapa barohani, sio majini. Sasa vurugu hii sheria amekataza, lakini kama anaenda na amejiheshimu, amevaa vizuri, ameenda kundi kina mama, hamna shida. Jana sio juzi, nimeona kaburini kina mama wanasafisha kaburi kule Kisutu, alafu wana ubaba wanakula hapa ndani ya kaburini. Nimeshangaa, muulize kijana wangu, anasema eti wanaamini Huyu marehemu alikuwa anapenda ubaba, wanakula hapa ubaba. Sasa hii ni mambo ujinga kabisa. Hata makilama kama anaenda jawa ajistiri, pamoja sheria ina khilafu, lakini ajistiri, aende kuambia dua, arudi zake na yeye akumbuke akhira. Mimi naona hivi masala ni khilafia, ni kauli nakubali ambayo kina mama wazee wanaweza kwenda, wakubwa, binti wadogo bora asiende, lakini masala ina khilafu baina ulama, wallahu alam. Naam.